Kumbuka neno hili ni muhimu sana. Yesu alilileta agano la baraka za Ibrahimu kama Melkizedeki. Agano la baraka za Ibrahimu lililetwa na Yesu mwanzo kabisa, wakati Yesu anajifunua kama Melkizedeki katika Mwanzo sura ya 14 na Waebrania sura ya 7. Kwa nini alilileta kama Melkizedeki? Ili taifa moja la Ibrahimu, kwa lugha nyepesi tunaweza kusema kwa lugha ya kisasa, liwe pilot au liwe kielelezo kupitia Ibrahimu. Manake agano alilolileta Yesu Kristo kupitia Melkizedeki kwenye sura ya 14, wakati Melkizedeki anakutana na Ibrahimu, anambariki, anaachilia baraka zake, anaachilia baraka hizo. Lengo lilikuwa ni kwamba kupitia baba wa imani Ibrahimu, agano la kumiliki nchi liwe kielelezo. Manake alitaka lile agano la kumiliki nchi lililopotea kwenye bustani ya Edeni likatambulishwa kwa upya katika Ibrahimu. Na watu hawajanielewa. Okay, nazungumza hivi. Mungu alipomuumba mwanadamu, cha kwanza alimwambia akamiliki na kutawala nchi, akambariki kabla ya dhambi. Manake Mungu aliweka agano na Adamu wa kwanza la kumiliki na kuitawala nchi. Tunaposema kumiliki, tunazungumza uchumi. Hakuna mtu anaweza kumiliki nchi, kumiliki eneo asipokuwa na uchumi wa kumiliki nchi. Kwa hiyo Mungu alipomuumba Adamu, aliinua uchumi kiwango ambacho Adamu akawa na uhalali wa kumiliki na kuitawala nchi kiuchumi, sio kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alijua kama huyu mtu anahitaji kuniabudu mimi, lazima kwanza awe na utulivu kwenye moyo wake, lazima amiliki na kutawala nchi. Agano hilo likaja kupotea. Lilipopotea agano hilo, Yesu analileta tena kwa kujifunua kama Melkizedeki kwa Ibrahimu. Analitambulisha lile agano lililokuwa limepotea katika bustani ya Edeni. Lengo la agano hili lilikuwa ni nini? Lengo ili mataifa mengine watamani kuingia kwenye hili agano. Manake taifa la Israeli liwe role model wa mataifa mengine. Wanapowatazama mataifa mengine watamani, wawatamani wa Israeli. Yaani watu ambao si taifa la Mungu wakizitazama baraka zilizoko kwenye taifa la Israeli, wakitazama maisha ya watu walioko kwenye taifa la Israeli, watamani kuingia kwenye agano hili. Kwa hiyo wakati Yesu analileta, wakati agano hili Mungu analileta, alikuwa anatengeneza mfumo namna gani mataifa mengine yatatamani kuingia kwenye hili agano, kwa sababu anajaribu kuwatofautisha. Namna gani anaweza kuwatofautisha kati ya taifa la Mungu na mataifa yasiyokuwa ya Mungu. Kwa hiyo anaweka agano la kumiliki na kutawala nchi, ili mataifa mengine yanapowatazama hawa watu watamani kuingia kwenye hilo agano, watamani kuwa kama wao, wawatamani hawa watu walioko ndani ya hili agano la Mungu aliye hai, ili Yesu anapokuja kujifunua kama mwana wa Adamu isipate shida. Kuna watu hawajanielewa. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 5 hadi mstari wa 7.
Angalia lengo la agano hili. Tunapoenda natamani unielewe. Ndio maana jaribu nikipiga hatua mbele na narudi kidogo nyuma ili unielewe vizuri. Ili unielewe vizuri. Kumbukumbu la Torati 4. Haleluya. Tuko sawa sawa jamani? Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari ule wa 5 hadi mstari ule wa ngapi? Wa 6 au wa 7? Wa 6 au tunaweza kusoma mpaka 7. Biblia inasema hivi: angalieni, nimewafundisha amri na hukumu, vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi muingiayo ili kumiliki. Kumbuka lile neno kumiliki linazungumzia uchumi. Narudia tena, Biblia inasema angalieni, nimewafundisha amri na hukumu, vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi, ili mzitende katika nchi mwingiayo, ili kumiliki. Kuingia kwenye nchi ambayo Bwana amewaahidi wana wa Israeli ilitokana na kufundishwa amri na kuzishika. Halafu wanapozitenda waingie kwenye nchi ili waimiliki nchi, manake wawe na uchumi wa kutosha kuimiliki nchi. Mstari wa 6, wa 5, wa 6, Biblia inasema zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaosikia amri hizi zote. Haleluya. Anambia zishikeni basi mkazitende, hii ndiyo hekima yenu, hii ndiyo amri yenu. Wapi? Ni amri yenu machoni pa mataifa, sio kwenu. Mataifa wanapowatazama ninyi, wanapoziona amri, wanapoona namna mmefanikiwa, wanapoona namna Bwana amewafanikisha, hiyo ndio waanze kutazama, kuwatazama, kuwatamani ninyi kwamba hili ni taifa la aina gani. Okay, ngoja tuendelee kusoma. Biblia inasema hivi, zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu, akili na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote. Biblia inasema nao watasema hao mataifa, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Bwana Yesu asifiwe. Mataifa wanapowaona watamani kuingia kwenye agano. Wanatamanije? Maandiko yanasema hii ndiyo amri yenu niliyowapa, zishikeni mkazitende. Mnapozishika amri hizi, amri hizi mnazokuwa nazo ndiyo akili yenu. Mataifa wanapoona wakasema hili ni taifa kubwa, taifa ambalo lenye hekima namna hii. Kwa nini waseme hili ni taifa kubwa? Kwa nini waseme hili ni taifa linalofanikiwa? Kwa sababu wanatamani kuingia kwenye agano ambalo wao hawamo. Wanapowatazama waseme hakika huyu mama ni mama aliyeokoka. Watamani kuingia kwenye kanisa ambalo hawajawahi kuingia. Wanapozitazama baraka ulizonazo, wamuone Mungu wako, wamtangaze Mungu wako, wamtangaze Mungu wa Israeli, waseme Mungu aliyeko mahali hapa sio Mungu wa kawaida, maana hata akili zao zinafanana na Mungu wanayemwabudu. Haleluya. Ulize jirani yako, hivi majirani yako wewe wanakutamani? Mstari wa 7 Biblia inasema hivi, kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao? Halo. Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao, kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumwitapo. Haleluya. Mataifa wanapotutazama waseme kuna watu wa aina gani waliona Mungu wa aina hii, waliona Mungu aliye karibu na wao. Wanapokuangalia waseme kuna Mungu wa aina gani? Kuna wapi mtu wa Ambaye yuko karibu na Mungu wake, tena